Lakini Mungu namwamini. Na kukumbusha bado rufaa ni tarehe 12, hukumu ya mzee tarehe 12. Ikiwa mimi nimetibiwa hivi na mzee kule ndani hali yake ni tete tete kabisa, ni mtu ambaye anajitahidi sana, ila hali yake ni tete. Ukiangalia uvimbe unazidi kukua na inafika mahala kutibiwa hapa Mbeya inakuwa ni changamoto, kwa sababu ndipo ambapo tumepotezea mtoto. Kwa hiyo inatupa shida sana sana kwamba namna gani tufanye. Sio watu amini madaktari wote, hapana, bali tunashindwa cha kufanya, tufanye nini? Basi nisiwe na maneno mengi sana, ila Mungu akusaidie mtu yoyote uliye popote, usikate tamaa wala kuvunjika moyo unapopitia shida yoyote ya namna yoyote. Asante. Na mshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya wote ambao mnatuombea kulingana na hali ya mambo vile inavyokwenda na hali zetu vile zinavyokwenda. Asilimia kubwa nikitathmini, naona hapa tulipo tunaenda kwa sababu ya mkono wa Mungu. Wakati mwingi sana siwezi kukaa muda mrefu, kulala muda mrefu siwezi, kulingana na hali ya afya yangu vile inavyoendelea, na hasa nikitathmini hali ya mzee gerezani vile inavyokwenda, basi najikuta hali yangu huwa ina change sana, kwa sababu sijui afya yake na ule uvimbe alionao unaenda kuathiri kwenye nini. Kwa hiyo inaniuma sana, kwa kuna wakati mimi huku naumwa mno, mara nyingi sana lazima waniongezee maji ama waniweke vile vya kuongeza ongeza mara damu, kwa sababu nikitathmini hali ya mambo vile yalivyotukabili na vile tunavyokwenda, najikuta hali zetu zinakuwa mbaya. Nataka niwaalike wote ambao mlikuwa mnaniuliza swali kwamba rufaa ya mzee Mbarikiwa ni tarehe ngapi? Basi hiyo rufaa yake ni tarehe 12 mwezi wa pili. Kwa hiyo wote mnaoweza kufika kusikiliza hiyo hukumu ya kesi ya Mbarikiwa, basi unaweza ukafika na kualika sana sana, ili tuweze kushiriki kwa pamoja. Ila ni kwa ajili ya wadau tu, sio yeyote yule. Wale ambao walikuwa wananipigia kelele na kuniuliza kwamba kesi ya mzee ni lini, basi hukumu yake ni tarehe 12 mwezi wa pili. Naweza ukakaribia. Inaniumiza sana pale afya ya mzee inapokuwa tofauti. Huwa najuaga ule mkono wake toka tumepata ajali ni mkono ambao unamsumbua sana, hana uwezo wa kunyanyua kitu chochote, yaani anapata shida sana. Sasa mara nyingi mwenyewe nilikuwa natibiwa. Kuna vitu kadha wa kadha ambavyo ninavyo ambavyo nikiwa hapa hapa nyumbani naendelea kutibiwa. Iliniuma sana hata nilipoenda kwa Central pale siku mbili nilizokaa, waliponinyima dawa kunywa wakati natibiwa, lakini zile siku mbili sikunywa dawa, basi hali ya afya yangu iligeukaga sana sana, ilikuwa vibaya mno. Hapa nyumbani naishi, nina vitu kadha wa kadha. Hapa nina ultrasound, na ultrasound hapo ambayo inanisaidia kusugua mgongo ili damu iweze kupita kiwepesi. Bado namshukuru Mungu sana kwa sababu anazidi kunipigania. Ukiangalia kuna madawa hapa kadha wa kadha ambayo Natumia. Hata nilipokaa Central siku mbili nikawaomba kwamba naomba ninywe dawa, wakaninyima. Wakajua natania kwamba naumwa. Na kuniambia tunaomba cheti cha daktari. Sasa mimi niko ndani, nakipata wapi cheti cha daktari na sina simu? Kwa hiyo ikaniwia vigumu kupata dawa. Kwa nikakaa siku ya pili ndo nikaanza kumeza dawa, lakini wakati nimeugua sana. Kwa hiyo nikawa nimeomba, wakaniambia naomba cheti cha daktari. Sasa kilikuwa nyumbani, kujua natibiwa wapi. Sasa mimi nilikuwa nyumbani, simu sina. Kabidi niwaambie kiko nyumbani, wapigieni nyumbani. Hawakuwapigia, lakini hali yangu iligeuka. Basi usiku wakaniletea vya kuniletea, kwa sababu lazima nitumie koti popote pale. Ukiangalia hizi dawa nimepima mara kadhaa, nimeambia damu chache mwilini, na kunywa vyote vya kuongeza damu, lakini damu ikawa inagoma kuongezeka mwilini. Ukiangalia hizi dawa, kaniambia kuna mdudu tumboni. Hii hapa kaniambia kuna mdudu. Hizi ni hospitali private ambazo nilienda, wakanipa hizi hapa dawa. Kaniambia kuna mdudu tumboni, sijui ambaye anakula utumbo, sijui nini na nini, mambo kadha wa kadha. Basi nikaenda hospitali ya rufaa, wakanipa dawa hizi hapa. Nazo wakaniambia sijui kuna ugonjwa gani ambao unasababisha homa mwilini, kwa wakanipa madawa haya ambayo sema utatumia ndani ya wiki mbili. Ukiangalia kuna madawa haya bado waliniambia ni ya huyo mdudu, mdudu gani aliyeko tumboni. Wakati mwingine nilizidiwa sana, sikuweza kufanya chochote usiku. Basi angalau nikachukua maji haya na kuyatumia na mengine niliyoyatumia. Hizi dawa unazoziona, hapana, nilitundikiwa tu.
Ulikunywa hayo maji?
Kwa hiyo nilitundikiwa tu for emergency. Kwa hiyo nakuta haya madawa haya yote haya ni ya rufaa, hospitali ya rufaa ama ya kanda ya Mbeya. Haya ni ya mgongo. Sasa nimekunywa mwaka mzima, imeshindikana kupata unafuu wowote ule, kabidi niatulize tu niaache. Bado baadaye nikaja kiona utafikia huduma ya hospitali hapa, kila kitu nakipata, dawa za kuchua mgongo zote hizi ni za rufaa na kila kitu hapo. Kwa hiyo miguu ikawa inaanza kunipa shida kwa sababu ya kumeza dawa nyingi, kaanza kuwaka moto, waka moto, akanipa madawa haya hapa ambayo unakunywa. Nimekaa kabidi nipate hivi vitu kwa ajili ya kusaidia mgongo, masaji ya mgongo, naita mini massage, masaji dogo ya mgongo ili mgongo ukae sawa, kwa sababu wenyewe ndio unanisumbua sana sana sana. Kwa hiyo baadaye nikapata shida, nikanunua hii ultrasound hapo ya kunisaidia mgongo, ikiwa na vifaa vyake hivi, ikiwa na jeli yake hii, ili iweze kunisaidia mimi mwenyewe, sio kwamba ni hospitali ama kituo cha afya nimefungua, hapana. Hii ni kwa ajili yangu mwenyewe, kwa sababu nikiwaza sana mtoto wangu kuuawa kwa kosa gani, alafu bado nakuta mume wangu amefungwa kwa kosa la usajili eti wa kanisa, inaniuma sana, napata shida. Alafu nikaja dawa hizi hapa. Hizi, kuna mtoto wangu mmoja yuko Marekani, akaniambia mama, labda nikutumie za Marekani zitakusaidia. Kanitumia hizi, nilikunywa, hazikuleta matokeo yoyote yale. Bado nikakaa, wakanitumia na hizi za kuchua. Hizi angalau zinanituliza tuliza nikichua, zinanisaidia saidia hizi, angalau nikichua zinanisaidia saidia kutuliza maumivu. Basi nikaja mwisho ikawa nimechoka kabisa, sina cha kufanya. Kabidi mtu mmoja aniambie basi twende utibiwe Korea. Kadi yao hii hapa ambayo nilitibiwa nayo. Basi wao wakanisaidia, kanipa dawa zao kadha wa kadha, zipo hapa, zingine zimeisha.
Kwa hiyo hizi nimetumia, ndio maana unaniona hata nikija mahakamani, nikienda wapi, huwa nastahimili kidogo, hata kukaa kwa muda mrefu kidogo, kwa sababu zilinisaidia. Lakini bado nikinywa muda mrefu bado hali inarudi ni ile ile. Nimeonyesha vitu vyote hivi kuwajulisha, na ukiangalia hii hapa, hii nayo niliagiza kwa ajili ya mgongo. Kwa unachomeka kwenye umeme ili upatishe mgongo moto, kwa sababu ukipata baridi sana wewe unakakamaa, mishipa inashindwa kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo naweka hii ya moto, ama hiki hapa naweka ajili ya moto, nachemsha maji naweka humu. Basi nikapata na hii seat supporter ya kunisaidia mahali popote ninapokaa ili mgongo usipate shida. Kwa hiyo unakuta mazingira yote hayo na tabu yote hiyo. Na hii ukiangalia hii feni, ni feni ambayo ilinunuliwa baada ya miguu yangu, iwe mchana iwe usiku iwe saa ngapi, ilikuwa ni mwendo wa kuwaka moto tu. Kwa hiyo ili nipate kausingizi kidogo, nilikuwa na uwezo wa kuweka hapo kafeni kananipulizia, ndipo naweza nikalala usingizi. Kwa hiyo nasema nini watu wa Mungu? Nataka nikutumainisha mtu yeyote yule ambaye unaweza ukamcha Mungu. Unaweza ukapitia mazingira magumu yoyote yale, lakini hayo mazingira yasikufanye ukate tamaa. Ukiangalia hivi vitu vyote nilivyokuonyesha hapa, lakini bado namwamini Mungu katika mazingira yote, na haijalishi nini kinafuata mbele ama kitatokea, lakini Mungu namwamini. Na kukumbusha bado rufaa ni tarehe 12, hukumu ya mzee tarehe 12. Ikiwa mimi nimetibiwa hivi na mzee kule ndani hali yake ni tete tete kabisa, ni mtu ambaye anajitahidi sana, ila hali yake ni tete. Ukiangalia uvimbe unazidi kukua na inafika mahala kutibiwa hapa Mbeya inakuwa ni changamoto, kwa sababu ndipo ambapo tumepotezea mtoto. Kwa hiyo inatupa shida sana sana kwamba namna gani tufanye. Sio hatuamini madaktari wote, hapana, bali tunashindwa cha kufanya, tufanye nini? Basi nisiwe na maneno mengi sana, ila Mungu akusaidie mtu yoyote uliye popote, usikate tamaa wala kuvunjika moyo unapopitia shida yoyote ya namna yoyote. Asante.